Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa. Tunaomba rehema zako na neema. Rehema zako Bwana na neema yako Mfalme. Tunaomba rehema zako na neema yako Jehova. Kibali chako kikadhihirike katika ibada ya leo. Mafuta yako yaendelee kutuhudumia sawa sawa na uradhi wako Mungu, sawa sawa na nguvu zako ulizoziachilia mahali hapa. Mtumishi wako nipo tayari kuhudumu na kutumika na wewe Roho wa Bwana, wewe peke yako kawahudumia watu wako vile upendavyo. Na watoto wako Roho Mtakatifu wapo tayari kusikia kutoka kwako. Wafunulie masikio yao ya rohoni, wafungulie macho yao ya rohoni pia, wapate kuona na wapate kusikia na wapate kufunguka, wakaongoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Hallelujah. Andika kichwa cha somo la leo: wakati ulioamriwa na hukumu ya wakati ulioamriwa. Wakati, kila nyakati zimeamriwa na ipo hukumu. Kitabu cha Mhubiri kinaeleza nyakati. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kufanikiwa na kuna wakati wa kutokufanikiwa. Na hizi nyakati zote Mungu anaziamuru ziwe kwetu kuanzia tunapozaliwa hadi siku ya mwisho. Ukisoma kwenye Biblia utaona maandiko yanaeleza kwa habari ya wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa. Kusoma katika kitabu cha Habakuki anaeleza kwa habari ya ndoto, anaongea kwa habari ya kuisubiria kwa wakati ulioamriwa, lazima itatokea. Wakati ulioamriwa. Kusoma Habakuki ile sura ya 2 na mstari wa 3. Unaweza ukasoma kwa nguvu, mimi sijafika bado. Soma. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Sasa tunaona ile njozi, anasemaje mstari unaofuatia? Ndio. Haitasema uongo, ijapo kawia ingojee. Anaongelea kwa habari ya njozi na wakati ulioamriwa. Haleluya. Anaongelea njozi na wakati ulioamriwa. Anasema iandike ile njozi yako isomeke kama maji. Iandike njozi yako isomeke kama maji. Anasema hiyo njozi ni lazima itatimia, ijapo kawia. Wakati ulioamriwa ukifika itatimia. Hiyo njozi isomeke kama maji. Anaongelea wakati ulioamriwa. Haleluya. Lakini pia tunaona maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu yamejaa nyakati. Na tukisema tuangalie nyakati za maisha ya Yesu ni nyingi, kwa sababu hata kuzaliwa kwake kulitabiriwa na nabii Isaya. Haleluya. Na sio nabii Isaya peke yake, manabii wengi walitabiri. Isaya tunaona anasema mtoto mwanamume amezaliwa. Haleluya. Tumepata mtoto mwanamume ambaye uweza wa kifalme upo mabegani mwake, na huyo ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na mfalme wa amani. Anaongelea kwa habari ya kinachokuja. Na katika kitabu cha Waebrania kaandika ya kwamba wale waliotabiri wakaanza kuchunguza ni nyakati gani zilizoamriwa mambo haya kutokea. Maandiko yanasema wakachunguza wakaona ya kwamba si wakati wao, bali Mwokozi wa ulimwengu atakuja nyakati nyingine ambazo ndio hizi tulizo nazo. Kwa lugha nyingine, wale waliotabiri kuzaliwa, kufa, kufufuka na utukufu wa Kristo, wale waliotabiri waliziona nyakati ambazo neema itadhihirishwa, uponyaji utakuwa kwa kila mtu. Walitabiri kwamba nyakati hizo ambazo Masihi atadhihirishwa katika ulimwengu, wameziona katika ulimwengu wa roho. Hizo ni nyakati ambazo wanachungulia, wanaona hamna kiambaza cha kati kilichowekwa, hamna kipingamizi. Yeye amekuja kuondoa kile kiambaza cha kati. Wanaona hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Wanaona mwanadamu dhambi yake haifunikwi, bali dhambi yake inatakaswa na kuondolewa. Wanashangaa, wanasema hizi ni nyakati gani? Ni majira gani? Kila aliyeona anarudi kumwomba Mungu, je, Mungu, haya ni majira ambayo na mimi nitakuwepo hai? Kwa sababu wanaona majira ambayo patakatifu patakatifu hapata kuwepo tena, bali kila mtu atakuwa na uwezo wa kumwendea Baba kwa toba. Yaani hupeleki tena sadaka ya utakaso, hupeleki sadaka ya ondoleo, bali unakuta mtu ukiwa na dhambi unamwambia Bwana Yesu, ninaomba toba, unatakaswa, unawekwa huru, kuhani hayupo. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Ndio maana wewe ukitenda dhambi unaomba toba nyumbani kwako, unasamehewa. Unatenda tena dhambi, unaomba toba, unasamehewa hata mara 7 70, Mungu anakusamehe kwa siku moja. Halafu hiyo dhambi wanaichungulia wale makuhani, wale manabii, wanaona ile dhambi haijafunikwa kama ilivyokuwa ikifunikwa kwenye wakati wao. Wanaona hiyo dhambi imeondolewa na imesamehewa na haikumbuki tena. Wanashangaa kwa sababu nyakati zao dhambi ilikuwa inafunikwa. Ukiomba toba mwezi wa kwanza, ni lazima mwezi wa 12 tena ama mwezi wa kwanza mwingine uombe toba, uweke sadaka ya kuifunika ile dhambi kwa mwaka mzima. Wakachungulia, wakaona nyakati zetu hizi ambazo hapa hamna patakatifu patakatifu, bali wewe unaweza ukapatana na Mungu. Walipozichungulia akasema, hizi sio nyakati zenu. Wakaambiwa nyinyi nyote mtakufa na vizazi vingine vitakufa na vizazi vingine vitakufa, lakini zitakuja nyakati ambazo bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye jina lake ataitwa Yesu. Huyo ndiye atakayekuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Atabeba dhambi, atabeba mahuzuniko yao, ataachilia uzima ndani yao kwa kufa na kufufuka kwake. Akasema hizo ni nyakati mtazigundua pale bikira atakapopata nini. Na ndio maana mamajusi wakawa wamekaa katika shughuli zao, wanaiona nyota ya mashariki inawaelekeza kwamba lililotabiriwa, lililosubiriwa, nyakati zake zimefika. Naongelea kwa habari ya wakati ulioamriwa. Wakaanza kuifuata ile nyota, wanaifuata tu, wanaifuata, wanaifuata. Wanauliza mnaenda wapi? Anasema tumeiona nyota, tunataka na sisi twende tukajihudhurishe, tutoe sadaka.
Na ndio maana hata ukiona waliokuwa wanasema wewe ndio yule, hata wale Mafarisayo walikuwa wanajua kuna wakati ulioamriwa. Hata yule mama penye kile kisima akasema, alipoulizwa maswali akaulizwa, he, mume wako yuko wapi? Akasema sina mume. Akasema umejibu vyema. Nakumbuka hiyo hadithi, yule mama Msamaria. Yule mama Msamaria baada ya kuona kuna dalili akasema, lakini sisi tunazo taarifa ya kwamba kuna wakati ulioamriwa atakuja kwetu Masihi. Je, ndio wewe? Ndio wewe? Wakati ulioamriwa. Mungu ameachilia nyakati mbalimbali ndani ya maisha ya mtu. Haleluya. Najaribu kupitisha haraka kwa sababu mistari ni mingi sana. Najaribu kupitisha haraka uone kwa habari ya wakati ulioamriwa. Tukija kwenye sherehe ile ya harusi ya Kana inayopatikana katika kitabu cha Yohana sura ile ya pili nadhani. Ukisoma Yohana sura ya pili, kama unaweza tukafungua haraka haraka utafurahi. Yohana sura ya pili mstari ule wa kwanza tukianzia pale. Umefika? Yohana sura ya pili mstari wa kwanza anasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindikiwa, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijatimia. Tuna nini mimi na wewe? Kwa lugha nyingine nauliza, mimi na wewe tunaweza tukatatua tatizo hili kwa wakati huu? Mimi naweza nikatatua, lakini saa yangu, wakati ulioamriwa bado haujafika. Ukiendelea kusoma hapo utakuta walipewa maelekezo, na walipopewa maelekezo Yesu baadaye akafanya muujiza wa kwanza, akabadilisha maji yakawa divai ikanyweka, lakini alilalamika kwamba hichi kitu nakifanya lakini si kwa wakati ulioamriwa. Haleluya, haleluya. Wakati ulioamriwa na hukumu yake. Nilikuwa najaribu kuweka msingi ujue ya kwamba nyakati zote zimeamriwa. Haleluya. Na usije ukachanganya kwa habari ya msimu, maana nilishaifundisha, na wakati ulioamriwa ni vitu viwili tofauti. Haleluya, haleluya. Wakati ulioamriwa na hukumu ya wakati ulioamriwa. Kila jambo ambalo mwamini analipitia ni kwa wakati ulioamriwa. Haleluya, haleluya. Lakini kiini cha somo la leo, hukumu ya wakati ulioamriwa. Hukumu ya wakati ulioamriwa. Na mbingu zinaongea na mtu mmoja ya kwamba huu ni wakati wa kufanya jambo fulani. Kuna kufanya, lakini kuna kufanya kwa wakati ulioamriwa. Haleluya, haleluya. Kuna kufanya, lakini kuna kufanya kwa wakati ulioamriwa. Ndipo hapo ambapo tunapata hukumu ya wapendwa wengi. Tunahukumiwa si kwa kutokufanya, lakini tulifanya kwa wakati usioamriwa. Ndani yako Roho Bwana alikwambia hivi, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu Roho Bwana anakifanya pasipokuwa na wakati anaoamuru jambo fulani litokee. Narudia, hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kama hakuamuru hicho kitu kitokee kwa wakati ulioamriwa. Unaambiwa huu ni wakati wa maombi. Maombi ya saa 9 yamebeba nguvu Ya wewe kupokea kitu fulani saa 9, ukisema uombe yale maombi saa 12, umeomba haujaomba? Kanisa, ulitakiwa uombe leo saa 9, ukaomba saa 12, umeomba ama haujaomba? Lakini si kwa wakati ulioamriwa. Nataka mtu mmoja nielewe, kwa sababu mafuta Roho Mtakatifu yanatembea kwenye nyakati, na ndio maana kila kitu ni kwa wakati ulioamriwa. Mahali hapo unapoingia, wakati wa kusifu na kuabudu inatakiwa usifu na kuabudu. Wakati wa maombi inatakiwa uombe, kwa sababu kila kitu ni kwa wakati ulioamriwa. Na ndio maana nitolee mfano hapa, unaweza kukuta tumemaliza kuomba hapa wote tumemaliza, alafu mtu mmoja akabaki ananena kwa lugha hadi wakati wa kuhubiri. Hadi wakati wa kuhubiri anaendelea. Huyo sio Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kila kitu ana wakati wake na nyakati zake. Ratiba zote ni za Roho Mtakatifu. Yeye ndo anayesema sasa hivi ni kipindi cha kusifu na kuabudu, kipindi hiki ni cha nini? Cha neno, kipindi hiki ni cha maombi na maombezi, ni kwa wakati ulioamriwa. Kwa wakati wa kusifu na kuabudu inatakiwa watu wote tuwe tunafanya nini? Tunasifu na kuabudu, sio kwamba hatujui kuomba. Kwa wakati ulioamriwa kipindi hicho ni kusifu na kumwabudu Mungu, wote tunakuwa tunamsifu na kumwabudu nani? Lakini kipindi watu wanamsifu na kumwabudu Mungu, mmoja abaki, Baba katika jina la Yesu. Watu wanamsifu na kumwabudu Mungu, yeye anaomba matatizo yake. Kipindi hicho ngumu sana kupokea. Kwa sababu gani? Nyakati hizo ni zimeamriwa watu wamsifu na kumwabudu Bwana. Kwa watu watabarikiwa kutokana na wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa huo una mafuta yake ya kipindi hicho. Kama kuna wakati umeamriwa kwa ajili ya maombi ya saa 9 usiku, kama Bwana amesema na wewe, unapoamka kuomba saa 9 usiku, yapo mafuta yameamriwa, yapo nguvu za Mungu zimeamriwa kwa ajili ya kukuhudumia wewe saa 9. Ukiondoka hapo ukasema nitakuja kuomba saa 11, ujue hutakutana na mafuta yale ya saa 9. Ili ukutane na mafuta ya saa 9 ni lazima uombe kwa wakati ulioamriwa. Roho Bwana amenifundisha sana leo. Kipindi Mungu ameanza kusema na mimi hili somo, Bwana akawa amenifundisha tena, na Mungu alivyo ajabu akaniletea hadi ushuhuda asubuhi ya leo. Wale wanaofuatilia ibada za Anza Siku na Bwana, wiki iliyopita niliomba maombi kinyume na kutapeliwa, nikatuma. Wangapi waliona yale maombi kinyume na kutapeliwa? Wapo walioyafuata yale maombi, na wale wapo watu ambao hawakuyasikiliza kwa wakati. Nimepokea shuhuda nyingi, lakini hazikuwa na shuhuda hasi. Watu wengi walitapeliwa sana. Alafu ndo anarudi kwenye maombi, anakutana na maombi kinyume na kutapeliwa, wakati tayari ameshatapeliwa. Mwingine akaniambia kwamba haya maombi umenitumia saizi, nikasema nitayasikiliza baadaye. Nimetapeliwa ndio nimeenda kusikiliza. Kwa nini hakuyasikiliza kipindi kile? Wakati ule ndio ulikuwa wakati ulioamriwa wa kumfanya yeye asitapeliwe. Watu wengi tunaingia kwenye matatizo, 99% ya matatizo tunayoingia wapendwa, alafu tunasema Mungu hayupo. Kwa nini Mungu ameruhusu? Ni kwa sababu uponyaji wako uko dakika hii, lakini wewe hujafanya majukumu yanayokupasa kufanya wakati ule ulioamriwa. Na ndio maana unaambiwa omba wakati huu, hauombi wakati huo, unasema nitaomba baadaye. Ukienda kuomba baadaye unakuta hakuna mafuta kukuwezesha wala spidi iliyokuwepo wakati ule wakati unaomba. Muda mwingine unafungua Biblia yako, unapotaka kuanza kusoma unajikuta unaelewa kuna muunganiko, alafu kinatokea kitu unaitwa, unasema abe, unafunga sasa, nitakuja kuendelea kusoma tena baadaye. Waulize, kuna watu wameshakutana na hiyo kesi. Ukirudi huoni muunganiko ule tena, kwa sababu ule muunganiko wa wewe kusoma na kuelewa ulikuwa ni kwa wakati ulioamriwa.
Na watu wengi lazima waelewe ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kwa wakati, anatembea na nyakati zake. Na ndio maana tunaposoma kwa habari ya yule mtu aliyekuwa kwenye kile kisima kikitibuliwa, maji yakitibuliwa, mmoja anayetangulia kuingia ndio anayepokea uponyaji. Tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya wakati ulioamriwa. Kuna nyakati Mungu alikuwa anasema nenda vitani. Kwa nini Daudi alikuwa anarudi kumuuliza Mungu, je, niende vitani? Vita ya kwanza umeruhusiwa, ya pili unaendaje kuomba tena kuuliza? Unaweza ukaruhusiwa vita ya kwanza, unaambiwa uende vitani, vita ya pili ukakataliwa. Tunaongea kwa habari ya wakati ulioamriwa. Leo hii umekuja kanisani ni kwa wakati ulioamriwa. Yaani Mungu alitaka uwepo hapa leo. Unapokea, hii ni taarifa yako ya leo. Hawezi hii taarifa ikawa ina nguvu kesho. Hii taarifa ina nguvu leo kwa sababu imekuja kwa wakati ulioamriwa uisikie. Kila mahubiri unapoenda kanisani yamebeba uponyaji wako wa siku hiyo kwa wakati ulioamriwa wa siku hiyo. Huwezi ukajifananisha na mtu ambaye hajaenda, kwa sababu mafuta ya wakati ulioamriwa hajatembea nayo. Kwa wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wanaelewa. Roho Mtakatifu ili aendelee kukutumia ama uendelee kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, cha kwanza ataanza kuongea na wewe kwa mawazo ya mbali sana kwamba nyanyuka. Ukinyanyuka tu kwa wakati ule ule, anasema ondoka, ukaanza kuondoka kwa wakati ule ule, hapo hapo anaanza kuongea kwa sauti, unaanza kuisikia zaidi. Imradi unafanya vitu kwa wakati ulioamriwa, mbingu zinaendeshwa kwa wakati. Na ndio maana Yesu akasema hivi, wakati wangu sasa umetimia. Sawa sawa, ni wakati wa kutukuzwa Baba ndani ya Mwana. Anawaambia wanafunzi wake kwamba ninatakiwa nishiriki na ninyi karamu hii kwa sababu wakati wangu ulioamriwa umefika. Na alipochungulia wakati, anaona wakati ulioamriwa umetimia, anaenda kwa Baba, anaambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe, kwa sababu anaona wakati ulioamriwa umetimia. Haleluya. Musa, mwamshe wa pembeni yako anasinzia. Kwa sababu wakati ulioamriwa umefanya nini? Umetimia. Unaambiwa leo funga, unasema nitafunga kesho. Ukifunga kesho huwezi kutana na baraka za ulizoambiwa leo. Kuna baraka za wakati ulioamriwa, lakini pia kuna hukumu ya wakati ulioamriwa. Unaambiwa nenda kamsaidie jirani yako, mpelekee unga leo, wewe unapeleka kesho, ushamlalisha na njaa. Na ili Mungu akutumie, ukiambiwa peleka unga leo, nyanyuka hapo hapo kapeleke nini? Kesho utaambiwa peleka na kule, utapeleka. Peleka na kule, utafanya nini? Utapeleka, kwa sababu wewe ni mtu unayetembea na nyakati za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kulia. Wakati wa kulia umebeba matengenezo kwa ajili ya kuuita wakati wako mwingine wa kufurahi. Ni lazima ujue katika wakati huu ulioamriwa nifanye nini. Majukumu ya wakati ulioamriwa. Haleluya. Lazima uyajue majukumu ya wakati ulioamriwa. Mimi Pastor Myamba ama mimi Shija Ndefuke ama mimi nani, lazima nijue majukumu yangu ya wakati ulioamriwa ili niweze kuendana na nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi lazima nijue majukumu yangu ya wakati ulioamriwa ili niweze kuendana na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Jinsi ninavyozidi kusikia na kufanya nilichokisikia kwa wakati, jinsi ninavyozidi kusikia na kufanya nilichokisikia kwa wakati, ninaruhusu kusikia zaidi. Sauti ya Roho Mtakatifu Husikika kwa sauti kwenye wakati ulioamriwa. Nje ya wakati ulioamriwa, sauti ya Roho Mtakatifu haisikiki. Nje ya wakati ulioamriwa, sauti ya Roho Mtakatifu haisikiki. Hivyo ni ngumu kukutana na nguvu za Mungu nje ya wakati ulioamriwa. Kwa wakati ulioamriwa, Bwana huleta muujiza kwenye maisha yako. Nje ya wakati ulioamriwa, huwezi kutana na muujiza wako, hata ukatumia kanuni zote. Bwana huangalia wakati ulioamriwa. Na ndio maana Yesu akawaambia wazazi wake, imenipasa kuwepo kwenye nyumba ya baba yangu. Ni sentensi inayochanganya kwa sababu Yusufu ni baba yake Yesu na walikuwa wanakaa nyumbani. Wakati ulipofika, wakati ulioamriwa, Yesu yule yule anaenda kwenye nyumba ya Mungu, anasema nimenipasa kuwepo kwenye nyumba ya baba yangu. Kwa wakati ulioamriwa, Yesu alimuita Mariamu mama, akamuita Yusufu baba, akawaita wale ndugu zake wengine ndugu zangu kwa wakati ule. Lakini wakati ulioamriwa ulipopita, ukaja wakati mwingine ulioamriwa, ambapo watu wale wale Yesu aliwakana akasema, ndugu yangu na baba yangu na mama yangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Kristo. Ni wakati tu. Ndio maana hawakutoka na manunguniko, yaani huyu Yesu leo ametokana. Hata wao waliarifiwa na Roho Mtakatifu kwamba ni kwa wakati ulioamriwa. Ni kwa wakati ulioamriwa. Kuna wakati wa kutengenezwa. Huu wakati huwa haunaga miujiza, ishara, ajabu hazipo. Nasema wakati wa matengenezo. Kama unaumwa kiuno kitauma, hauponi, kwa sababu ni wakati wa nini? Wakati wa matengenezo ukiisha, hauombewi na mtu, kiuno kinaachia. Kiuno kimeachia. Wakati wa matengenezo ukiwa na hofu, hofu haikuachii, inakushikilia, kwa sababu ile hofu huwa inarahisisha matengenezo. Wakati ulioamriwa utakapokuja, hautaona hofu ilipoondoka na wala hukuomba. Kuna wakati ambapo wachawi wanaruhusiwa wakuloge. Ukilogwa ndio unakuja kanisani kuomba. Ni wakati huo. Kuna wengine hawaombi bila kulogwa. Mpaka muone paka amekaa hivi kaa, anasema kesho kanisani. Kesho kanisani. Kwa sababu gani? Wengine hawaombi mpaka waone wamelogwa. Kuna nyakati Mungu huwa anaziruhusu nyakati zitokee, anakuwa kama hayupo, lakini yupo. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya anasema, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitafanya nini? Nitakurudia. Kuna nyakati kitambo kidogo Mungu huwa anafanya nini? Anakuacha. Sikiliza, Mungu alimwacha Yesu kwa kitambo kidogo. Yesu mpaka anasema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kwa mapenzi yako bali mapenzi, sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Uliona Mungu amejibu chochote? Alikaa kimya. Alichofanya tu akamtuma malaika amtie nguvu. Kuna nyakati ambazo utaomba uponyaji, hutapona, utatumiwa malaika kutie nguvu. Kuna nyakati utaomba Mungu akuondoe kwenye madeni, hayataondoka, utatumiwa tu malaika afanye nini? Akutie nguvu.
Kuna nyakati utakuwa kwenye msimu mgumu, huo msimu hautaondoka, utatumiwa malaika akufanye nini? Akutie nguvu. Lakini kwa wakati ulioamriwa, wakati ulioamriwa ukitimia, kila kilichokushikilia kitakuondoka hata pasipo kuomba. Kwa sababu kila wakati ulioamriwa umebeba kusudi la Mungu. Haleluya. Kila wakati ulioamriwa umebeba nini? Kusudi. Kuna nyakati zinaamriwa zije ziku challenge. Nyakati hizo hata ukiomba, ni nyakati hizo zimeamriwa. Mungu akawaambia wana wa Israeli, anasema hivi, wakati huu nimeamuru ya kwamba mabaya yawapate. Biblia inasema haya mabaya yatakapowapata, asije akatokea nabii kusema ya kwamba mtapona. Anasema huyo sio mimi nayeongea, huyo sio mimi. Akija nabii akisema mimi Mungu nimesema ya kwamba mnatoka, huyo sio mimi. Anasema wakati utakapoamriwa, itakapofika miaka 70 nitakuja kuonyesha wema wangu kwenu. Ni kwa wakati ulioamriwa. Kuna wakati ukiamriwa wema wa Bwana unaonyeshwa kwako. Ni wakati ulioamriwa. Je, ni wakati umeamriwa? Ukipata hilo, ukijua hiyo, utajua hukumu ya wakati ulioamriwa, lakini pia faida ya kujua wakati ulioamriwa. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana kanisa? Leo akili yako asipoituliza, ukiuliza mchungaji kafundisha nini? Yaani alikuwa anasema tu wakati ulioamriwa, anarudia tena huko wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa, wakati ulioamriwa. Kumbe natakiwa nisikie kwa makini. Haleluya. Nikisema tusimame, wote tunaposimama taa, baraka unakutana nazo kwa kusimama kwako kwa wakati. Haleluya. Nikisema tukae, unapokaa pap, kuna baraka zinazokutana na mtu kwa wakati ulioamriwa. Ameweza kutimiza wakati ulioamriwa. Watu wengi kutoa kwao hakuna nguvu. Kwa sababu gani? Anatoa lakini si kwa wakati ulioamriwa. Unaambiwa bwana msaidie huyu mtu, mpe 2000. Unasikia tena mpe 2000, mpe 2000. Toa umpe 2000 kwa wakati ulioamriwa. Ndio alikuwa anamuomba Mungu ampe nauli. Wewe unasema nitampa kesho. Tayari umepishana na Mungu. Mungu anataka akikwambia mpe mtu fulani. Hata hapa kanisani ukisikia kama kitu kinasema nimpe huyu hapa, unasikia ndani anasema mpe 1000, mpe 1000, mpe 1000, mpe 10,000, mpe 10,000, mpe. Kwa sababu gani? Sio watu wote ni wepesi kutangaza shida zao, lakini kama Bwana amemwahidi atamjibu, atakusemesha wewe. Na wewe ukiachilia kwa wakati ulioamriwa, unatembea kwenye wingu la Roho Mtakatifu. Ataendelea kukutumia kwa makubwa zaidi. Lakini anakusemesha mpe 10,000, mpe 10,000, mpe 10,000. Unasema nimpe leo, tampa kesho. Umeshapishana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Huyu mtu amemuomba Bwana leo, anatakiwa apate 10,000 leo. Inatakiwa na wewe umpe leo 10,000 leo ili ulitimize kusudi la Bwana. Ni kwa wakati ulioamriwa. Ndio maana akasema oteni Jos. Tumesoma Habakuki. Anasema hiyo njozi mtakayoiota muiandike, isomeke kama maji. Njozi utakayoiona isomeke kama maji. Anasema hiyo njozi ijapo kawia itatimia tu, ni kwa wakati ulioamriwa, itatimia tu. Haleluya. Kuna watu hapa wana ndoto za kuja kuwa watu wakubwa sana. Hiyo ndoto yako, hiyo njozi, usije ukaizima kwa sababu mambo hayaendi. Ijapo kawia itatimia, lakini kwa wakati ulioamriwa, sio wakati wako, wakati ulioamriwa. Unataka kuwa rais wa nchi? Unataka kuwa rais wa nchi? Tulia. Hiyo njozi yako iandike, isomeke kama Ijapo kawia, endelea kuiombea. Kwa sababu gani? Haina budi kutokea, lakini ni kwa wakati ulioamriwa. Ni lazima ujue uko katika nyakati zipi, wakati ulioamriwa. Na ndio maana nikasema hivi, wakati ulioamriwa ni kitu kanaweza kutokea kwenye majira. Sawa sawa, kwenye msimu. Msimu ni kitu likubwa. Haleluya. Nisema hivi, lazima utofautishe msimu na wakati ulioamriwa. Kwenye msimu mmoja unaweza kuwa na nyakati mbalimbali, ratiba mbalimbali zilizoamriwa na Bwana kwenye msimu mmoja. Kwa huwezi linganisha msimu na wakati ulioamriwa. Msimu unaweza ukaja kwa wakati ulioamriwa, lakini ndani ya wakati ulioamriwa kuna matukio yanayotakiwa yafanyike kwa wakati ulioamriwa. Na ndio maana unaweza ukapitishwa katika hali ngumu ya uchumi, ngumu sana ya uchumi, ni msimu. Haleluya. Ukipitishwa kwenye hali ngumu ya uchumi ni nini? Bwana akakupa maelekezo ya kwamba katika msimu huu nataka uombe sana kila baada ya nusu saa. Kila baada ya nusu saa ukiomba unatembea kwa wakati ulioamriwa. Na ndio maana katika msimu unaopitia usipojali kutembea kwenye wakati ulioamriwa mambo kadha wa kadha, huo msimu hauondoki. Lakini ukitembea kwenye wakati ulioamriwa kwenye mambo kadha wa kadha, msimu wako unaweza kuufupisha. Come on, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mwambie jirani yako wewe ni university student. Yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha kiroho. Unasikia mambo magumu magumu. Mwambie unasikiliza mambo magumu magumu. Wale wabeba zege wanajua hawanywi asubuhi chai, hawanywi. Haleluya. Analeta kiporo, ana kiporo ndo anashushia chai. Haleluya. Anakula kwanza dakika mbili anakuwa kama amelewa, anasinzia nusu saa ndo anaamka anaenda kazini. Hao ndio wazee wa kazi. Haleluya. Wewe mwambie jirani yako wewe ni mzee wa kazi. Unasikia mambo magumu magumu. Mwambie wewe ndio mzee wa kazi. Unasikia mambo magumu magumu. Sema wakati ulioamriwa. Ukiweza kuushinda wakati ulioamriwa, wewe ni mshindi. Mwambie jirani yako ukiweza kuushinda wakati ulioamriwa, wewe ni mshindi. Ukiweza kuomba kwa wakati ulioamriwa, wewe ni mshindi. Mwambie mafuta yanaachiliwa kwa wakati ulioamriwa. Unajua ukiwa mtumishi wa Mungu unaweza ukaelewa. Kwa mfano unaweza ukamwambia mtu, zamani nilipokuwa na hudumu sana kwa neno la kinabii, nilikuwa namwambia kuna kitu fulani. Mtu anaona nikisema ndio ni aibu, anasema hapana. Alafu anakuja ofisini, unakuta nikitoka tu yuko pale ofisini. Nini? Ana kuna kitu, kuna dharura fulani nataka nimuone mchungaji hapa. Anaingizwa pale, heni yani baba ulivyokuongea pale ni ukweli 100%, ila niliona aibu mbele ya kanisa. Kwa hiyo tufanyaje? Yani kwa ni mimi, ni ukweli, endelea. Sasa kipindi anasema endelea, mimi mafuta yamefanya nini? Yameondoka, kwa sababu kila mafuta ni kwa wakati ulioamriwa. Watu wengi wanadhaniaga manabii kazi yao ni kuaibisha watu. Sio ukweli, sio ukweli, hawaibishi watu. Sio kasema ni huduma za kinabii wanaibishana aibishana. Naomba niwatetee kwa sababu hiyo huduma hata mimi nayo. Kuna nyakati usipoliongea jambo pale, ukigeuka huwezi rudi tena kuongea. Bwana umezini, sijazini. Yani iko hivi, iko hivi. Sio kwamba nimezini kama kuzini, sema watu tu wengi huwa kama vile wanakuja wananiambia mimi labda kwa mfano labda kama labda tu nani, yani kwa mfano sikiliza. Jibu litakiwa iwe ni ndio ama hapana, ili mambo mengine yafanye nini? Sasa akitoka basi yani nauliza kwa ulizini? Sio kwamba nimezini. Kusema kweli sijazini. Ila tu kama ningezubaa tu ningezini. Ha.
Alafu baada hapo anakuja ofisini anakuambia, baba, kweli nilizini. Siwezi kuendelea. Kwa sababu gani? Hata mimi nilivyokuwa naanzisha hiyo mada ni kwa wakati ulioamriwa, sio nilikuwa na taarifa hadi mwisho. Ilibidi useme ndio ili niendelee kupewa taarifa, faili liendelee kufunguka. Kwa hiyo ukija ukinibana, wengine wanakuja na ushawishi, baba, yani niambie, yani ndio sasa baba, si nimekubali, niambie. Na sasa hata mimi sielewi Mungu alikuwa anataka aseme nini, kwa sababu ilibidi ukubali ndio faili lifanye nini, lifunguke. Ukizuia yale mafuta, usidhani ya kwamba eti utaenda utaambiwa tu, utadanganywa bure, kwa sababu kila kitu huwa kinakuja kwa wakati ulioamriwa. Lazima uelewe wakati ulioamriwa, ukiujua utakuwa haulii, kwa sababu no matter kazi unayoifanya ni nzuri kiasi gani, wakati ulioamriwa wa ile kazi kuisha, ukifika utafukuzwa. Iwe ni kwa aibu, iwe ni kwa furaha, utafanya nini? Utafukuzwa wakati ulioamriwa. Yaani mimi mmoja akaniuliza akasema, yaani baba, ninaota kila siku kama naombea watu, napuliza watu wanaanguka, napuliza watu wanaanguka. Kwa hiyo nikaanzisha huduma. Nikamwambia we, ukitaka huduma hiyo ukae peke yako na mke wako miaka 7, kaanzishe leo. Kwa sababu Mungu kukuambia anakutuma, hajakwambia uende ukafungue kanisa. Ila anakuambia nakutuma, ipo siku kwa wakati ulioamriwa utaenda kufungua nini? Kanisa. Ukienda kwa wakati ulioamriwa utapata support ya kila kitu, mambo yatafanya nini? Yanaenda. Ndio maana watu wengi wanalalamikaga, wanasema kuanzisha huduma ni kitu kigumu sana. Sio kitu kigumu. Ukitaka kuanzisha huduma lazima kwanza uhenyeke kweli kweli. Mungu haanzishagi tu huduma hivi, lazima akunyoshe. Sikiliza, sikiliza. Project ya Mungu atakuonyeshaje? Ni kwa wakati ulioamriwa. Ukienda wakati ulioamriwa hauhenyeki. Lakini changamoto, ulitakiwa uende mwaka kesho kutwa, wewe umeenda leo, utahenyeka mpaka mwaka kesho kutwa, ndio milango inafunguka. Kwa sababu ulienda kwa wakati usio amriwa. Mwingine akishajua kunena kwa lugha tu hapo hapo anasema nitaenda kufungua tawi. Lazima kila kitu kiende kwa wakati ulioamriwa. Hapa si unaona leo ni muumini. Nikuhakikishie kama Bwana aishivyo, nyinyi sio waumini tu. Katikati yetu hapa kuna wachungaji, katikati yetu hapa tuna wainjilisti, katikati yetu hapa tuna manabii. Kuna katikati yetu hapa kuna watu wana huduma kubwa. Wakati ulioamriwa ukifika, tutakupangia tu tawi. No way. Hakuna namna uendelee kukaa na sisi, lazima tukutoe. Haleluya. Haleluya. Ushaonaga kuku ni mkali kwa vifaranga vyake? Kuku ni mkali, vikisha kuwa ana time navyo. Wakati umepita, ni wakati ulioamriwa, vinaendelea na safari. Tena mbuzi ndio kabisa hataki tena wamnyonye. Unataka kumnyonya unapigwa teke. Unaambiwa uso wakati wa kunyonya. Huu ni wakati wa kwenda kula nyasi. Ni wakati ulioamriwa. Haleluya. Nini Yesu anataka kutufundisha leo? Roho wa Bwana anatufundisha ya kwamba ni lazima tujue wakati sahihi wa mambo kutokea na tuyatimize makusudi yetu kutokana na wakati ulioamriwa. Halo. Halo. Wakati ulioamriwa ukiambiwa simama omba, ukishasema hivi wacha nipokee simu nitarudi kuomba, umepishana na mafuta. Utakaporudi unajikuta Roho wa Bwana aliyekuwa anataka kutia nguvu kuomba hayupo, unaanza kuomba peke yako. Unafungua neno namna hii, unaona hey, unaona kabisa heri wenye moyo safi kwa maana watamwona Mungu. Unaona kama Bwana anasema na wewe, halafu kinatokea kitu nasema abe njoo kwanza, unasemaje? Sio nini? Okay, basi twende, tarudi kusoma baadaye. Unajua umenisumbua, nilikuwa nasoma Biblia, mtarudi, njoo tuongee. Ukirudi, Roho wa Bwana aliyekuwa anakufunulia alikuwa ni kwa wakati ule, Ule wakati ulikuwa umeamriwa wewe kupokea neema ya muunganiko ule. Ukiondoka ukirudi huna ule muunganiko. Unaanza kusoma tena heri wenye moyo safi, unamkumbuka mume wako. Heri wenye moyo safi, unamkumbuka bosi wako. Kipindi kile ulikuwa heri wenye moyo safi, unakuta muunganiko na baba. Saa hizi unapata muunganiko na mazingira. Kwa sababu gani? Anayekuunganisha na baba hayupo. Kama kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ukiambiwa omba safari, omba. Tubu. Ingia kwenye nini? Kwenye toba. Watu wanapingana. Saa 9 aliamka kuomba, anajikuta wacha niabudu kidogo, anaimba wimbo wa kwanza. Anakuta karoka anaenda, anaimba wimbo wa pili. Karoka anaenda, sasa nitaomba saa ngapi? Anakatisha wimbo, anaanza baba katika, anajikuta yuko peke yake. Kumbe umepishana na mafuta. Wakati ule uliamriwa umsifu na kumwabudu nani? Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ibada zinazoongozwa na Roho Mtakatifu huwa zina sifa hiyo ya kwamba kila kitu kinachofanyika ni kwa ratiba ya Roho Mtakatifu. Mafuta yanamwagika, yanasema nini? Mafuta yanaongea nini? Ni wakati wa kufanya nini? Je, ni wakati wa kukupa taarifa unazozitaka? Si kweli. Wakati ulioamriwa. Ukipishana na wakati ulioamriwa, huwezi barikiwa. Halo. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa? Wangapi wameandika notes? Walikuwa wanaandika notes. Uko unaandika notes? Umeandika vizuri? Jiandae kunisomea. Jiandae kunisomea hizo notes zako vizuri sana. Haleluya. Haleluya. Milango na malango. Milango na malango. Milango ya mbinguni. Haleluya. Inafunguliwa kwa wakati ulioamriwa. Kuleta ujumbe fulani. Haleluya. Kuleta baraka fulani. Ile milango ikifungwa huwezi pata ujumbe unaotaka. Ndio hapo tunapata shida, unamwambia mtu njoo tuonane. Ambia baba nina safari, naomba niende nirudi ndio tuonane. Unakosea. Kwa sababu gani? Unaweza ukaenda ukarudi usikutane na ujumbe wako. Kwa sababu gani? Ni ujumbe ulikuwa unakuja kwa wakati ulioamriwa. Kuna nyakati milango ya mbinguni inafunguka. Ile milango sio kwamba itakaa kwako muda wote. Kuna nyakati zinaamriwa kumwaga baraka kwa ajili ya wakati fulani. Lazima mtu mmoja ajue kuendana na wakati ulioamriwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kutimiza wajibu wa kila siku. Nimeongea hapa wiki iliyopita nikaambia huu ni msimu ambao watu watabarikiwa kwa kuleta watu kwenye kazi ya Mungu, kwa kuleta watu kwenye nyumba ya Mungu, kwa kuwashuhudia watu. Huu ni msimu ambao utabarikiwa kwa kumzalia Bwana matunda. Nakumbuka wiki iliyopita Ni msimu wa kubarikiwa kwa kufanya nini? Kwa kumzalia Bwana. Usipozaa haubarikiwi. Unatakiwa kufanya nini? Chukua hatua. Mzalie Bwana matunda, kwa sababu ni kwa wakati ulioamriwa. Mwingine anasema hivi, subiria nitahubiri baadaye, subiria nitahubiri baadaye. Utakapokufa unauliza kwa nini nimekufa? Ni kwa sababu ulipoambiwa ukahubiri hukwenda kuhubiri. Ni msimu ambao unabarikiwa kupitia kumzalia Bwana matunda. Huo msimu kuna mambo yaliyoamriwa, mambo mengi yameamriwa. Kuna mambo mengi yamefanya nini? Yameamriwa. Lazima uchukue hatua kuhakikisha kwamba unatembea na baraka za wakati ulioamriwa. Haleluya. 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 Wangapi wamenielewa? Mmenielewa vizuri?
Naomba mic kidogo nipate kusikia kwa watu wawili watatu kwamba umeelewaje. Iko tayari? Nataka mtu mmoja tu au wawili waseme umeelewaje.
Somo la leo nimelielewa. Ninapaswa kufanya vitu katika majira yale ambayo yameamriwa. Na kuna pointi ambayo nimeiziandika hapa. Kuna pointi inasema hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kama sio kwa wakati ulioamriwa. Ina maana ule wakati ambao mimi naamriwa kufanya kitu fulani, iwe na mtumishi wa Mungu, iwe ni sauti ya Roho Mtakatifu, nisiseme nitafanya baadaye. Lile jambo lilikuwa linahusu kwa wakati huo. Mfano kama nimeagizwa kumpa mtu kitu au yamkini tolea hii ibada sadaka, nisiseme nitaitolea baadaye. Ile ibada ilikuwa inahusu kwa wakati ule. Na kuna pointi nyingine ikasema kwamba jinsi ninavyozidi kusikia na kufanya nilichokisikia kwa wakati, ninaruhusu kusikia tena zaidi. Ina maana kama nimelisikia neno sikulifanyia kazi kwa wakati uliofaa, ina maana Mungu hawezi kusema na mimi tena kupitia neno lake. Alafu kuna pointi inasema sauti ya Roho Mtakatifu husikika kwa sauti kwenye wakati ulioamriwa. Nje ya wakati ulioamriwa sauti ya Roho Mtakatifu haisikiki.
Yeah.
Na kuna pointi, amen.
Umesikia hiyo? Rudia.
Sauti ya Roho Mtakatifu husikika kwa sauti kwenye wakati ulioamriwa. Nje ya wakati ulioamriwa sauti ya Roho Mtakatifu haisikiki.
Asante.
Alafu kuna pointi ikasema hivyo ni ngumu kukutana na nguvu za Mungu ama na muujiza wako nje ya wakati ulioamriwa. Kwa hiyo kama unataka Mungu akutendee muujiza kwa wakati ule ambako umeamriwa kufanya kile kitu, kifanye kwa wakati ule ule. Kama sasa tunaagizwa kwenda kuhubiri Injili, huu ndio wakati wa kwenda kuhubiri Injili. Tukisema tutafanya kwa wakati tunaojitakia sisi, tumeshapishana na ule muujiza ambako tukichukua hatua ndivyo tutakavyopokea. Kama ni mgonjwa utashangaa unapona, una changamoto zinakwisha. Kwa wakati ulioamriwa Bwana huleta muujiza kwa wakati wako. Amen.
Safi sana, pigie makofi. Amen. Mwingine anataka kuongeza nje alivyoongea mtumishi wa Mungu pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza kwamba Mungu ameyatengeneza majira na nyakati. Katika zile nyakati mbalimbali zimebeba tukio maalum katika ule wakati. Kwa hiyo zile nyakati ambazo Mungu ameziweka, aidha ni wakati wa kuomba ni lazima uombe, ni wakati wa kuimba lazima uimbe, ni wakati wa kufanya jambo fulani ni lazima ufanye. Na kinyume chake katika yale aliyoyaweka katika ule wakati ni hukumu. Maana kwamba katika zile hukumu zitakazotolewa kwa kutokufanya jambo lile kwa wakati, utapaswa tena kulipa gharama kwa ajili ya lile ambalo hujalifanya kwa wakati. Na mojawapo ya hizo gharama ni kwamba kile ambacho ulipaswa kukipokea kwa wakati sahihi, ukija kwa wakati ambao sio wenyewe hautakipokea, lakini pia Mungu atakuwa ameachilia adhabu ya wewe kutembea nayo kwa kutokutembea katika ule wakati sahihi aliyouamuru yeye. Kwa mfano, Mungu aliamuru uamke saa 9 uombe ili upokee muujiza wako au ili upone ugonjwa wako. Kwa kutokuamka ule muda hujaomba, hutaweza kupona ule ugonjwa. Lakini pia kama alifikiria kukuponya leo, atakuacha na ule ugonjwa ili ujifunze kutembea kwenye nyakati na kuisikiliza sauti yake na kuitii. Amen.
Hii ni university school. Hallelujah. Hii ni chuo kikuu. Yaani shule zinatolewa nzito nzito. Hallelujah. Ambazo shule tu hizi ni uponyaji tosha. Unazielewa hizo summary? Unazielewa hizo summary zinavyopigwa kitaalamu? Summary zinapigwa kitaalamu kiasi kwamba ukienda ukimwambia mtu anajua huyu mtu huyu hajatoka kwenye kayumba ya rohoni. Hallelujah. Ehe, mwingine safi sana. Mwingine mpelekee pale.
Shalom washindi. Nimejifunza tena, Baba ametufundisha kwamba Bwana huangalia wakati ulioamriwa na kuna wakati wa kutengenezwa. Wakati wa kutengenezwa hutoweza kupokea muujiza, usitegemee kupokea muujiza wakati wa kutengenezwa. Lakini wakati wa Mungu huwa anaruhusu mambo yatokee wakati ule wa kutengenezwa, anaruhusu mambo yatokee.
Ila kunakuwa na wakati ulioamriwa utapokea muujiza wako. Unaweza kulitimiza kusudi la Bwana kwa wakati ulioamriwa.
Na ndio maana niseme kitu kimoja. Yesu alitaka kukimbia wakati. Aliposema na kuambia Baba, kikombe hiki kiniepuke, alitaka akimbie nini? Wakati ulioamriwa. Lakini alikuwa anajua kwamba ule ni wakati ulioamriwa. Ndio maana akasema najua huu ni wakati wako ambao wewe ulifanya nini? Uliuamuru. Sio mapenzi yangu kwamba ni haribu wakati, bali kama wewe ni mapenzi yako utaamua kikombe hiki kipite kwa namna nyingine yote nisiende Goligota, fanya. Lakini Mungu hakutaka kuondoa huo wakati ulioamriwa, akaruhusu Yesu apitie wakati ulioamriwa. Swali, ule wakati ulikuwa ni wa maumivu wa starehe? Wakati wa Yesu alipokuwa Goligota ulikuwa ni wakati wa maumivu wa starehe? Ni wakati wa maumivu wa starehe. Mwisho wake ilikuwa ni nini? Maumivu ama starehe? Unaona, kuna majira aliamriwa ya yeye lazima apite kwenye mateso ili zije nyakati za starehe kwetu. Kwa hiyo angeweza kukwepesha majira. Mungu angeamua kukwepesha majira ya Yesu kutopita kwenye mateso, yamkini kungeathiri starehe yetu leo. Haleluya. Kwa mtu mmoja anaelewa. Kwa ni lazima upite uone kwamba haya ni majira gani yameamriwa kwamba nipitie hali hii. Nini kinachonipasa? Na ndio maana Yesu alikuwa yuko tayari. Yote aliyokuwa anafanya alikuwa anayatimiza ya majira aliyoamriwa. Anasema sikiliza, mmekuja kumkamata nani? Nikamateni mimi. Majira yafanye nini? Yaliyoamriwa yafanye nini? Ndio maana akasema ili lipate kutimia lile neno lililotamkwa. Mmekuja kumkamata nani? Mimi, nikamateni twende. Mbona mmekuja na marungu na mapanga kama kumkamata mwizi? Mimi hata sina shida, twende. Unadhania Yesu alipoteza nguvu? Hapa mimi tu hapa wangekuja ningeruhusu nguvu za Mungu ziwashughulikie. Yesu je, si angepuliza tu hu wote wale na makombora yao kule. Lakini hakufanya kwa sababu gani? Ili makusudi ya Bwana afanye nini? Yatimie. Ndio maana alivyoyatimia akasema hivi, hali ile ilivyozidi kuongezeka alizidi kunyenyekea, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alikuwa anayatimiza majira na nyakati zilizoamriwa za ukombozi. Haleluya. Hali unayopitia usiseme ni maumivu, ni majira. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Ni majira. Unatakiwa ujue katika nyakati hizi unatakiwa kufanya nini kilichoamriwa. Usipofanya inakupa shida. Nani mwingine ameelewa mwisho? Anataka kuweka point.
Shalom washindi. Nimejifunza kwamba wakati ulioamliwa huwezi kuukimbia. Kama Yesu, Baba amesema Yesu alitamani kukimbia lakini hakuweza kukimbia, lazima ifanye nini? Utimie. Na pia mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea kwa wakati ulioamliwa. Wakati ulioamliwa ndio uko na mafuta. Ili ukutane na mafuta ya Roho Mtakatifu lazima utembee katika huo wakati ulioamliwa. Akwambia simama, simama, kaa.
Hebu ongea taratibu, mimi sikusikii ujue.
Wakati wa ulioamliwa uko na mafuta ya Roho Mtakatifu. Akikwambia simama, we simama. Tembea, tembea. Ili utembee na mafuta ya Roho Mtakatifu lazima ufate kila anachokuambia kwa wakati ulioamliwa.
Hapo kuhusu mafuta umetufundisha kuwa kuna malango huwa yanafunguliwa kwa muda huo.
Yes.
Malango na milango.
Na unajua kuna malaika wanaokuhudumu kwa wakati ulioamriwa. Mnaelewa? Kuna malaika wanaokuzunguka kukuhudumu kwa wakati ulioamriwa kwa ishu ulionayo. Usipotumia vizuri, malaika akimaliza kazi yake akiondoka, inamaanisha ile ishu imebaki, imedoda. Ni kwa wakati ulioamriwa.
Haleluya. Tupige makofi. Amina. Vipi baada ya hapo ukaanza kupiga wewe? Wote tulivyopiga ni kwa wakati ulioamriwa. Ndio maana makofi yetu yanafanya nini? Yanaendana na yana nguvu, kwa sababu ya wakati ulioamriwa. Mtu mmoja asilie. Mwambie jirani yako usilie. Unayoyapitia yameruhusiwa. Kuna nyakati unatengenezwa. Mwambie hivi, kipindi cha kutengenezwa hata ukiombewa huponi, kwa sababu ni matengenezo. Lakini kipindi cha matengenezo kikipita, wakati ulioamriwa ukija, utapona hata bila kuombewa. Oh, mimi nadharauliwa nyumbani kwetu, wananidharau, wananichukia, wananiona sifai. Ni kwa wakati ulio, wakati ukija utaheshimika tu. Yaani wapende wasipende, lazima utafanya nini? Acha kulalamika, acha kunungunika. Wakati ukija huwezi zuia. Hivi unaweza ukazuia? Unaweza ukazuia mvua isinyeshe? Eh? Listen to me. Wakati wa Bwana ukija, wakati ulioamriwa, hakuna anayeweza zuia mvua kunyesha kwenye maisha yako. Unajua saa hizi mtu anaweza akakulogaloga nini ukakabwakabwa. Kuna wakati ukifika, majira yakija, hata wachawi kwenye ramani zao hawakuoni na haujaomba, lakini hawakuoni automatically umeingia majira mengine, wakati mwingine, msimu mwingine, wakati ulioamriwa. Mwambie jirani yako, unalopitia ni kwa wakati ulioamriwa, na kwa wakati ulioamriwa utaondolewa unachopitia. Mwambie maumivu unayopitia ni kwa wakati ulioamriwa. Mwambie rafiki, maumivu ya mwamini sio ya kudumu wala sio ya kumuua, bali yamekuja kwa wakati ulioamriwa ya kutengeneza misuli ya rohoni. Kwa wakati ulioamriwa yataondoka hata bila kuomba. Umeelewa? Imekuelewa hiyo? Wakati wa kufundishwa kuomba, hata ukiomba unakabwa. Wakati wa kufundishwa kuomba, hata ukiomba unakabwa, kwa sababu Mungu anataka kukufundisha kuomba zaidi. Ukikabwa, acha nikemee zaidi, wacha niombe zaidi, wacha niombe zaidi, wacha niombe zaidi. Ukikamilika wakati wa kutengeneza, hata wachawi wanaokuondokea hujua wameondokea mlango gani. Wakati ulioamriwa. Kila wakati ulioamriwa umebeba baraka, hata kama na maumivu. Haleluya. Huwezi ukathamini ndoa yako kama hukuachwa siku moja. Kwa hata kuachwa ni wakati ulio. Usije ukaanza kuita makerubi na maserafi, ukaanza nawe kuwafunga watu kwenye ndoa, huyu namfunga nani na huyu namfunga nani. Hiyo kanga hiyo bora kadeki, acha uchawi, kwa sababu hakuna atakayefungwa. Ni kwa wakati ulioamriwa. Umeachwa ili ufundishwe thamani ya ndoa na mahusiano. Usipoachwa huwezi jua thamani yake. Sawa sawa. Ukiachwa ndio utajua thamani yake. Waulize wote walioachwa, wanajua thamani sasa ya mahusiano, thamani ya ndoa, wanajua. Ukiachwa unajua thamani. Haleluya. Ukiachwa tu lazima ujue thamani. Mbona mnamwangalia Malaki? Malaki amewakosea nini? Haleluya. Ni lazima ujue kila kitu unapitishwa kutengenezwa. Wakati wa Bwana ukifika, Utachomoka pale, tena sio kwa maombi ya nguvu kama ulikuwa unaomba. Funga siku 40. Kama upo kwenye majira na nyakati uliyoamriwa kutengenezwa, hakuna kitakachotokea. Wakati ukifika, hutaona milango inapofungukia, ila utaona muujiza mlangoni kwako. Kila kitu kinaachiliwa kwa wakati ulioamriwa. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana hata maumivu ni kwa wakati ulioamriwa. Shukuru kwa kila jambo, kwa sababu chochote kinachopitia ni kwa wakati ulioamriwa. Maanake katika wakati mmoja ulioamriwa unaleta wakati mpya ulioamriwa. Sikiliza, maumivu ya mwamini sio ya kudumu. Maumivu ya mwamini ni ya kuchungulia na kuondoka. Na ndio maana Yesu hakukaa kaburini miaka 20. Alikaa siku ngapi? Siku 2, ya tatu akaamka. Pyo. Anasemaje? Nini maana yake? Hutakaa kwenye kaburi hilo. Yeye alishakuonyesha njia kwamba ni mapito tu yale. Wakati ukiamriwa lazima ufufuke. Mateso unayopitia wakati utakuja, haukai huko. Utakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utafufuka kama ilivyoandikwa. Kwa sababu hakuna mateso ya mwamini ya kudumu. Hakuna mateso ya mwamini ya kudumu. Kila mateso yameachiliwa kwa wakati ulioamriwa. Na huo wakati ulioamriwa umelibeba kusudi. Kusudi likitimia unaamka. Halo, umeelewa? Ni kwa wakati ulioamriwa. Mwambie jirani yako usilie. Mwambie usilie. Mwambie jirani usilie. Mwambie sikia, somo la leo likujenge. Sema mwanadamu anapitia majira na nyakati. Zote zimeamriwa. Wakati wao wote umeamriwa. Na hakuna wakati wa kudumu. Kuna wakati mwingine unakuja katikati ya mateso yako. Unachokitafuta kwa shida leo utakikuta mlangoni kwako, hata hujaomba. Hata hujaomba. Zamani mimi nilifikirishwa, niliwaza siku moja jamaa aliniwazisha miaka hiyo, eti mtu alienda akampa mtu hela 100,000, akamwambia shika inenda. Niliwaza siku hiyo, nikamwambia hivi, kuna watu wana hela dunia hii kiasi hicho, mpaka unampa mtu laki, 100,000, 2, 3, mpaka 10 ni laki umempa. Nazikumbuka zile hela kipindi hicho, zile hela zilikuwa za blue. Mnakumbuka kipindi 10,000 ni ya blue? Ah, blue. Mimi mliozaliwa miaka 2000 mkae kimya. Mnakumbuka zile 10,000 zilikuwa za blue eh? Wale wakongwe mnakumbuka kina CP? 10,000 zilikuwa za blue. Sasa kuna jamaa alimhesabia hivi mtu ta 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 ta, ikafika laki, akamwambia chukua hii nenda. Nilimuuliza amekukopea? Amenipa. Nilishangaa. Nikamwambia hapa duniani kuna watu wana hela. Laki amempa mtu laki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi hiyo 10,000 yenyewe nilikuwa naisikia bombani. Sasa kama 10,000 naisikia bombani, unaona mtu anampa laki, si unaona kama huyu jamaa ameshuka kutoka mbinguni? Asije akawa Yesu huyu amerudi mara ya pili. Anampa mtu laki, huyu sio Yesu amerudi mara ya pili. Unaweza kumwangalia miguu yake, sababu na vidole vyake kuna misumari. Lakini kumbe ni majira na nyakati tu. Haleluya. Ni majira na nyakati. Sasa hizi tunajiona kumbe ilikuwa ni majira ya ujinga na nyakati. Kwamba kumbe kumpa mtu 100,000 ni kitu cha kawaida sana. Lakini kuna mwingine hata anapoongea hapa anasema, Mchungaji akumchunguza, yamkini alikuwa Yesu kweli. Kwa sababu na yeye hajafikia kiwango cha kumpa rafiki yake ama ndugu yake 100,000 bure. Ulishawahi mpa 100,000 rafiki yako bure? Kama umeshafika huko sema ndio. Haleluya. Angalia zilizosema ameni na zilizosema ndio, inaonekana kwamba ni wachache. Haleluya. Na mwingine akizitoa hizo basi lazima atoe mpaka matarumbeta yatangulie. Yapige ndio ameshika naye 100,000 namna hii. Yaani mpaka ahakikishe watu wameona. Kama watu hawajaona wa kutosha anaahirisha. Anasema kola haijatimia. Yaani hawezi kukupa watu wasione. Yaani atategesha macho yanaona ndio anafanya nini? Shika. Shika. Nimekwambia shika. Hii nimekupa bure hii. Bure bure. Aone macho amefanya nini? Ndio anaridhika kwamba 100,000 yangu nimetoa. Lakini usiku lazima iote. 100,000 iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Anaota kisa ametoa shilingi ngapi? Kuna wengine anaota kabisa, anaona kama na majinamizi. Anaona majinamizi kabisa haya. Kumbe kwa sababu anakumbuka ile 100,000 mfani. Mpaka anauliza hivi nimetoa sijatoa? Kama zamani wasanii walikuwa na tabia akifika kwa mtu anaweka ule, unao ni ugonjwa ule. Unajua nao ni ugonjwa tena ukufisha. Wa kumbandika mtu hivi hela alafu natoa hivi. Watu wanashangaa unabandika namna hii. Kwanza una addiction ule. Ukianza unakuwa unatamani kila mtu mpe hivi. Jamaa siku moja akachukua sijui hela aliziokota wapi, sijui alimwambia nani ahifadhi. Alivyoona mwenzake amefaki amefanya, na yeye akaenda akachomoa. Akapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alipoona wanashangilia sana, akachomoa na alizotumwa, akaendelea kufanya nini? Kubandika, kubandika watu kubandika mpaka zimeisha, zimejaa hivi. Ila anatoa hatua ndio anakumbuka, hivi nimeziacha au? Ndio umeziacha. Tumeingia naye kwenye gari amekaa hivi. Jamaa mpaka tunamshusha. Kesho yake nauliza wale jamani, hajajinyonga huyo? Maana yale mawazo yalikuwa sio ya dunia hii. Kwa sababu gani? Yaani anaona hivi mimi ni nani aliyeniloga? Watu wameshashangilia, wameondoka, wamesahau na hela hazipo. Ni nani aliye? Unaona kama kuna jinamizi lilikushikilia hivi, alafu kama ulikuwa mpaka unasema mapepo haya. Sio mapepo. Jamani, kisa shetani mbaya basi tunamsingizia hadi kwa ujinga wetu. Hapana. Hapo sio shetani. Ni ujinga wako. Lakini anawaza, aliwaza yule jamaa mpaka anafika. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anachokitoa sicho uwezo wake. Anaenda kushindana na mtu ambaye majira alishavuka, alishapona kwenye kona ya fedha, alishafanya nini? Alipona. Yaani anazitoa zile nyingi, lakini kuna nyingi ameziacha wapi? Kwenye gari ama nyumbani. Wewe ndio kale kale na kodi unadaiwa, unamzungusha mama wa nyumba, halafu unaenda kuzigawa kule. Ukirudi unakutana na mama wa nyumba, unazikumbuka za kule. Unakuwa kama vile kichaa. Lakini nikwambie, kwa majira yaliyoamriwa utavifanya ulivyokuwa unavisikia kwa watu. Kwa majira yaliyoamriwa. Ipo siku tutatununulia soda kanisa zima. Haleluya. Sio dhambi baada ya ibada kunywa soda. Sema tu hatujampata aliyepona. Haleluya. Sio dhambi mwisho wa ibada kunywa, lakini hatujampata aliyepona. Kwamba tuliopo hapa ni kreti 4 tu za shilingi 40,000, bado hajapona, hatujampata aliyepona. Lakini wanaopona wanakuja kwa jina la Yesu. Wanaopona wanakuja kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, haya yanayoyapitia ni kwa wakati ulioamriwa Na kwa wakati ulioamriwa utatoka. Haleluya. Amen. Mshangilie Bwana Yesu, na unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.